Habari mtazamaji wangu wa Mino TV, kama unavyojua jana tulipata bahati ya kuongea na kijana ambaye anafanya movie, pia sasa hivi ameenda sana mitandaoni au video yake imesambaa sana mitandaoni baada yeye ya kumnyoa mfalume au tukisema kaka mkubwa, inafahamika Tanzania nzima kaka mkubwa ni nani? Tunamzungumzia Kiba, mtoto wa Kariakoo, au sio? Leo tumepata bahati tena kuja kwenye kujua zaidi masuala ya familia yake kwa sababu Mwenyezi Mungu amemjalia kupata watoto wawili, yeye na mpenzi wake. Kwa hiyo tupo hapa yeye na mke wake, tutafahamu vingi sana kupitia wao. Habari
Salama salama salama.
za tangu jana.
Mungu mwema, tunamshukuru Mungu tunapumua.
Hivi Kise, tunataka utuambie tu kwa kifupi historia yako wewe na mpenzi wako.
Historia yangu na mke wangu tulikutana, tukatongozana, tukaishi mwaka wa kwanza, wa pili, huu wa tatu Mungu katusaidia watoto wawili. Nashukuru.
Changamoto zipi ambazo ulikuwa umepitia kwenye mahusiano kabla hajawa mke?
Changamoto ni nyingi ukizingatia sisi ni vijana. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo kama wewe unazozihisi kichwani mwako hizo, au mtungu mtangazaji anazozihisi kichwani mwao, ndio changamoto nyingi tunapitia. Tumepitia mengi sana sana sana. Yeah.
Na unapata ugumu gani kummiliki mwanamke mzuri kama huyu, ambapo kutoka kwenye mahusiano yale ya baby nini mpaka sasa hivi mke? Unajua mwanamke mzuri kama huyu lazima awe na wale watu wazito wenyewe wanasemaga, wale watu wenye mandinga, wenye maisha mazuri. Wewe changamoto zipi ambazo unazipitia?
Eti ni kweli mwanamke mzuri lazima awe na watu wenye mandinga au mwenye machuma au mkilizia?
Hapana, mkiliziana tu mnaishi.
Kwa hiyo ulimlizia kwamba bwana Kise, mimi nimelizia kuishi na wewe bila kujali chochote.
Mi nimeliziana na yeye, nimeliziana kwa hali yoyote ile, nimeliziana kuwa naye, so nipo hivyo tu.
Na ni changamoto zipi ambazo unapitia kwa mumewe ambaye sasa hivi ni mzazi mwenzio tunavyozungumza kwa sasa? Kwa sababu amekuwa anajuana na wasanii wakubwa ikiwepo Kiba na watu wengine, na kutokana na kazi yake ya kinyozi na mara kuposti sijui anacheza movie, changamoto zipi ambazo unapitia?
Changamoto zipo nyingi sana kwenye mahusiano, lakini yani kama hivi ndio hii unaishi na mwanaume kama hivi naishi naye, labda anapigiwa simu usiku saa 8, saa 9, saa 7 anatoka, na uwezo ukamzuia kwa sababu ndo kazi anazozifanya. Kwa hiyo unakubaliana navyo. Kikubwa tu kuaminiana, maisha yanaenda.
Kwenye interview ya jana mmeo alisema alipigiwa simu na Alikiba usiku wa saa 7. Hivi wakati anapigiwa simu aliweka sauti kubwa ili kumsikiliza anachokitaka mbele yako, au alikiweka tu sauti ndogo, yani kusema kwamba wewe usisikie? Na ilikuwaje paka ukamruhusu yeye akatoka usiku wa saa 7?
Alikuwa kazini akanipigia simu kuwa natoka, nimepigiwa simu naenda kuwanyoa watu sehemu fulani. Alivyofika nikamruhusu, alipofika akanipigia video call, nikaona kweli yupo sehemu sahihi anafanya kazi, na alivyokuwa anarudi akanipigia video call anarudi. Tunaaminiana tu, ipo hivyo tu.
Alirudi usiku wa saa ngapi?
Alirudi saa 8:30.
Saa 8:30. Na ulimfungulia mlango, mume wangu pole na kazi, au ndo wewe lala huko huko?
Nilimfungulia mlango kwa sababu ameniaga, na alivyofika kweli kaniashiria yupo anafanya kazi. So nikamfungulia ndio mlango.
Mbona unacheka hapo? Kuna kitu gani ambacho kimejificha hapo kwenye kumfungia mlango, au ulimfungulia mlango?
Nishawahi kumlaza nje, lakini sio jana, sio hii juzi alipoenda kunyoa. Nishawahi kumlaza nje. Yaani
Sababu zipi zilifanya wewe mlaze mume wako nje afu ni usiku?
alipigiwa simu aende akamnyoe mtu, alikuwa location, alikuwa ni Kayumba, alikuwa ameenda kumnyoa. Sasa alivyoenda kule kumnyoa tangu saa 4 karudi saa 10 nyumbani. Wewe hata wewe kama wewe ni wewe hata mtangazaji utamfungulia mlango?
Lakini si ulipata taarifa anaenda kumnyoa mtu?
Sawa, unaenda kumnyoa mtu saa 4 mpaka saa 10 kweli?
Yaani saa 10 ya alfajiri au saa 10 ya jioni?
Saa 10 alfajiri.
Kwa ukaona bora hiyo siku ishie nje.
Nikamwambia tu endelea tu kukaa huko kwa nje, asubuhi mimi nitakufungulia mlango. Utajiandaa utaenda kazini.
Na asubuhi ulivyomfungulia ulimkuta kwenye hali gani? Unajua kulala nje kuna mawili, kuna mbu, kuna baridi. Ulimkuta hali gani mume wako?
Ya huzuni kwa sababu kagonga kalala nje, sijui alilala wapi. Hivyo.
Ulijisikiaje sasa kumuona katika hali ya huzuni?
Mwenyewe nilihuzunika, nilala vibaya usiku mzima.
Labda wewe kwa kuwa alitoka hapa saa 4 akarudi saa 10 na alikwambia anaenda kumnyoa mtu fulani, na muda aliorudi, labda wewe ulichukuliaje au ulihisi nini kwamba mume wangu kaenda kunichiti hivi nini? Wewe ulihisi labda ametoka wapi?
Nilijua tu kabisa yupo anafanya kazi na yupo huko aliponiaga, lakini sasa nafanya hivi muda mwingine ili asiwe nani sana na hizo kazi zake, ajue kabisa kama ametoka labda ameenda kunyoa watu sehemu fulani ni usiku, awe anafanya haraka. Kama hapa kaenda saa 4 mpaka saa 10 anamnyoa mtu mmoja. Hapana.
Hiyo haiwezekani. Ukiacha simu labda za kazi ambazo anapigiwa mume wako, kuna simu gani ambazo za usiku huwa mume wako anapigiwa?
Akiacha simu za kazi ambazo anapigiwa, simu gani zingine ni usiku? Hamna.
Hamna. Na katika mahusiano yenu mpaka mlivyoanza sasa hivi mna muda gani?
Tuna miaka 3.
Mshawahi kugombana hivi?
Kugombana kupo. Unajua mkiishi watu wawili, hapo ni akili mbili tofauti. Mtu mlikuwa yani ni makabila mawili tofauti. Sio kugombana kupo, ila kuvumiliana hivyo mnaelewana, maisha yanaenda.
Ushaimchiti mmeo?
Hapana.
Katika hiyo miaka 3 hujawahi labda kuna kabla ya miaka 3 ulikuwa na mahusiano mengine, hujawahi kupasha makabichi kama sasa hivi anavyosema Marioo?
Hapana.
Hujawahi.
Hapana, sijawahi.
Siku ambayo wewe unapelekwa hospitalini unaambiwa dada, hongera una watoto wawili mapacha, ulijisikiaje?
Sijui hata nieleze vipi. Nilijisikia tu vizuri vizuri vizuri. Yaani hata sielewi niongee vipi yani. Ila yani nilijisikia furaha. Ipo tu hivyo yani. Nilijisikia amani, yani ni vitu ambavyo nilikuwa nikilala ili tumbo langu jamani. Natamani hivi vitu vitoke, nivione, nivipakate. Hivyo yani.
Mtu wa kwanza kumpa taarifa kama una watoto mapacha alikuwa ni nani?
Mume wangu.
Kwa nini asiwe mama alokuzaa?
Yaani kwa sababu tulikuwa tukikaa ndani kama hivi, tunawaza yani kama huyu mume wangu watoto si watoke jamani tuwaone. Kwa hiyo nilikuwa na shauku sana ya kuongea naye. Hivyo yani.
Bwana Kise, siku ya kwanza ambayo mke wako anakuambia bwana, mimi huko hospitalini tuna watoto wawili, hivi ulikuwa kwenye hali gani?
Ise, sio hata nisemeje. Kwanza kitu ambacho akizungumza, kwanza alifanywa operation. Kwa hiyo ikafanywa operation mpaka anakuja kunipa yeye taarifa. Yaani taarifa nilipewa na mama ya kwanza kabisa, kwa kuwa huyu alikuwa bado hajazinduka, sio anasemaga. Nilikuwa kazini, nilikuwa na mteja anafanya kazi. Akanipigia mama simu akasema, "Hongera, dokta ametoka kutupigia simu sasa hivi hapa kama saa 3. Kashafanywa operation, tumebahatika kupata watoto wa kike na wa kiume." Yaani unajua nilistock. Yaani pale pale nilistock, yani nikasema mpaka yule mteja akaniambia, "Vipi brother, mbona kama uko sawa?" Nikamwambia hamna, kawaida. Yaani mpaka machozi yakawa yananitoka. Yule alisi labda nimepokea taarifa msiba au kitu gani. Lakini ni furaha ile ambayo unajua tumekaa miezi 9 kila siku mara changamoto hii na hivi na hivi na hivi. Basi hawa watoto toka asubuhi wamepelekwa hospitali, basi mimi naomba dua tu kwa Mungu amsaidie na nini ajifungue kawaida. Lakini hata kama operation mali tu mambo yakapate wepesi, Mungu afanye wepesi. Kwa hiyo ile ambayo tumemwacha hospitali, nimempeleka, nimewacha kule, mimi narudi, lakini akili yangu yote ipo, nafanya kazi, akili yangu yote ipo kule. Kwa ile simu ya kwanza napigiwa ile, bwana, tumebahatika kupata mtoto wa kike na wa kiume mapacha. Kwanza ile mapacha yenyewe nilifurahi sana, nikasema Mungu asante. Alafu ile wa kike na wa kiume, nikasema Mungu nikulipe nini pale, mpaka nikalia machozi. Nikamaliza yule mteja, nikakaa nikatafakari sana. Nimekaa kama nusu saa. Kama nusu saa au saa moja ndo ananipigia simu bibie, naona aliazima simu ya dokta. Hongera bwana, tumepata mtoto wa kike na wa kiume. Nikasema Mungu mkubwa, mama ametoka kuniambia hapa. Basi nikaongea, kwa sababu sikuongea naye sana, alipewa simu tu akamwomba na hisi nesi huko haraka haraka, nipe nimwambie mume wangu. Basi nikaongea naye pale, nikamwambia basi tutaongea vizuri kesho, asante. Basi nikapokea simu, nikawa na amani ya kutosha sana, nikawa na furaha kubwa sana.
Kise, Zawadi gani ambayo umempatia mkeo baada ya kukupa taarifa kwamba amekuletea mapacha wawili? Ni imekuwa kwa wengine ni tofauti kwamba mtu hata akipata mtoto mmoja lazima ampe zawadi mke wake. Wewe ni zawadi gani? Mzee Mshua hapo, kwa sababu sasa hivi unaitwa Mshua, unajua Mshua.
Yeah. Ni kweli, unajua kila mtu ana ndoto za kumpa mke wake zawadi. Na hata mimi nina surprise ambayo nataka niifanye, yupo hapa sitaki nimwambie, ila ni surprise. Sawa? Kwa hiyo tusubiri kwenye 40 ya watoto wetu Mungu akitujalia. Siku ya 40 nina zawadi surprise yake ipo ambayo nimemwandalia. Kiukweli, unajua sio tu kunipa mtoto, kunipa mapacha. Na afu sio kunipa mapacha tu, kunipa wa kike na wa kiume. Unajua sasa hivi ni ndoto za vijana wengi sana kupata watoto mapacha. Kwa ndoto za vijana wengi sana kupata matwins. Kwa hiyo mimi naona kama nimebahatika Mungu kunipa huyo bibie. Kwa hiyo zawadi yake naamini siku ya 40 Mino TV lazima muwepo hapa kwa sababu kutakuwa hapa toshi.
Na tunachojua sisi kwamba Watanzania yani tumekuwa kama mila, ni mila zetu. Ukiona mtu kazaa mapacha, aidha ni upande wa baba au wa mama ndio wenye, yani wenye desturi hizo za kutoka mapacha. Sasa kati yenu ni nani katika familia yake wana hiyo desturi au hiyo mila au hiyo zawadi ya mapacha?
Mimi kwa upande wetu sisi hatuna historia za mapacha. Nahisi kwenu kuna kwa wana mapacha mdogo wao.
Kwetu sisi ndo tuna mapacha, maana mimi wadogo zangu niliowaachia ni mapacha wa kike na wa kiume. Na familia yetu yani wengi asilimia kubwa ni mapacha mapacha.